Mkurugenzi, umenaona hapa umewatia moyo wanawake, lakini kuna jamii kuna maoni tofauti tofauti. Wapo wanasema kwamba mwanamke akifanikiwa kuna namna anabadilika, sio tu kijamii, hata kwenye ndoa na sehemu zingine, kwa sababu tayari na yeye kafika sehemu fulani. Wewe unalizungumzaje?
Hiyo ni uoga tu. Wanaume ile mifumo dume uoga tu kwamba hata kama makosa ya kawaida, kwa sababu akiona kipato utaona ananyanyasa sababu ana duka au kwa sababu ana hela. Mimi nadhani hiyo sio kweli. Mambo haya ni mambo mawili tofauti. Mambo ya mahusiano na mambo ya kipato nadhani ni vitu viwili tofauti, labda kama hujapata mtu sahihi.
Kuna watu mkurugenzi, kila sehemu kukiwa na uzinduzi, kukiwa na kitu chochote lazima uwe nao. Kwanza ni Frank Mtei na kuona naye sana. Sijamwona tu Mheshimiwa Shabiby sasa hivi. Kwa uchache unawazungumzaje wa marafiki zako karibu kwa tabia, uchapakazi na vitu vingine?
Aiseme mimi nasema nimepata bahati. Yaani Mungu amenipa watu ambao ama tuna dira moja au mitazamo moja. Kwa sababu ukiangalia ile kundi langu ni watu ambao tulianzia chini na kama tunakwenda pamoja, yani tulitua pamoja, tunaluka pamoja. Kwa sababu katika watu 7 ambao tuko marafiki, watu 6 ni wafanyabiashara mahiri sasa hivi kwa mkoa wetu, hatusemei nchi.
Okay. Sawa.
Kutokana na urafiki wenu mliokuwepo nao, watu mlioanza from the scratch hadi sasa hivi mmefanikiwa. Kuna platform yoyote labda mmejipanga kuiandaa kwa ajili ya kuwahimiza vijana, hasa vijana wa kiume ambao sasa hivi tunaona wanapotea, kuwa influence ili waweze kufikia ambapo nyinyi mmefika au kupita katika njia zenu?
Nadhani nimeshaongea mara nyingi kwamba kila jambo linatafutwa na wale watu ambao utajiri unatafutwa kwanza. Utajiri hauji, unatafutwa. Na kuna njia na sheria zake za kuutafuta. Sasa ukikuta kijana anakuja anataka ukae naye umpe maarifa, utampa. Lakini kama haji huwezi kumtafuta barabarani ukamwambia bwana njoo nikupe maarifa.
Sasa mkurugenzi, kwa upande wa mitandao ya kijamii unawahusia kitu gani vijana? Kwa sababu sasa hivi tunaona mengi yanaendelea. Sasa hivi mdada au msichana kukaa wazi kwenye mtandao na kujiposti ni kitu cha kawaida inaonekana sasa hivi. Pengine sio tu kwa pengine labda kusisitiza kwa mtoto wako, lakini pia kwa wadada wengine ambao pengine wanaitumia mitandao kwa namna hiyo, unaweza kuambia kitu gani?
Kitu cha thamani kinajificha. Ukiangalia madini yanafichwa, pesa inafichwa. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa wajue thamani yao. Kujianika ni kujishusha tu, hakumpandishi mtu.
Sasa na wale vijana ambao wanategemea wanawake ili waweze kufanikiwa.
Au wamepotea kabisa, hata kwenye Biblia inasema au wamepotea. Hakuna mafanikio yanapatikana kwa mahusiano.
Lakini pia kama mzazi, mwanaume kwa mwanaume kukua katika mahusiano, ile pia unaweza ukalikemea kwa namna gani?
Hiyo ni laana kabisa. Mimi yani katika laana inayomchukiza Mungu na sisi watu wazima ni hiyo. Kwanza inakujaje yani? Mtu anapataje hisia? Ni jambo la ajabu kabisa.
Sawa. Lolote la kumalizia kwa Sabi na wanawake wengine wapambanaji?
Mimi si kwa sababu tu na wanawake wengine wapambanaji, lakini kwa vijana maisha yanaanza sasa. Pambana, kuwa na ndoto, wapi umetoka na wapi unaenda. Ukiwa umeamua kufanya kazi kama yako, basi ifanye kwa ufanisi zaidi ili uendelee kudumu zaidi. Na ni lazima ufanye kazi unaipenda. Ukifanya kazi unaipenda utaivumilia wakati wa shida zake na baadaye itakupa mafanikio tu.
Mwisho sio kwa umuhimu, mkurugenzi, ukiwaga free waga unapenda kufanya vitu gani zaidi?
Kukaa na marafiki na kuongea sana nahisi naona hiyo labda na kusafiri.
Wanasemaga matajiri wanawahi kuamka, wanachelewa kulala.
Mimi bado sijafikia utajiri huo, lakini kweli kulala ni mtihani. Labda umri pia.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru sana.